Naam, bwana, leo tumekutana na video ambayo inamuonyesha mrembo Poshy Queen. Bwana Poshy Queen bwana, kuna video yake hapa ina trend sana leo huko mitandaoni na imeibua mjadala mzito sana. Unaweza ukajiuliza kwamba bwana ni mjadala gani na hii video ina balaa gani kiasi kwamba i trend leo mitandaoni? Ndio niko hapa leo kwa ajili ya kukuelezea zaidi uweze kuelewa kwamba ni nini haswa ambacho kipo katika hii video kiasi kwamba hii video leo imeonekana kutrend huko mitandaoni. Kabla hujafika mbali, kabla sijakupa madini ambayo tumekutana nayo, nataka nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo nakuletea hapa Trend TV. Bwana, lakini tukirudi kwenye point ni kwamba bwana, moja kati ya vitu ambavyo wadau walikuwa wanavizungumzia hapa Trend, pia tulishawahi kukuleteaga hiyo habari kwamba kumekuwepo kama vile kuna ushindani. Kumekuwepo na kaushindani fulani hivi. Tunaelewa kabisa kwamba watu wakiwa katika mahusiano alafu wakaja wakaachana, mmoja aki move on, basi yule mwingine ambaye bado haja move on lazima atakuwa anafanya baadhi ya vitu kumkumbusha mwenzie nini ana miss na vitu vingine kama hivyo. Hii ilijionyesha baada ya HARMONIZE ku move on na Poshy Queen, alafu Kajala akawa na post video fulani hivi akiwa anatembea alafu shepu kalio linatikisika kweli kweli. Umeona bwana. Kwa hiyo wadau wakawa wanachukua zile video za Kajala ambazo anaziposti akiwa anatembea alafu kalio linatikisika, wanachukua na video za Poshy Queen akiwa anatembea na HARMONIZE, alafu kalio la Poshy Queen likiwa kama vile halichezi kama the way ambavyo la Kajala lilivyokuwa na milindimo. Umeona bwana. Kwa hiyo kutokana na hivyo basi, moja kwa moja comments zilikuwa ni nyingi, na hata hapa pia tulizungumza kuhusiana na hiyo issue kwamba bwana, kama vile Kajala anamlingishia kitu fulani HARMONIZE au Kajala anataka kumtesa kidogo kisaikolojia Poshy Queen na vitu vingine kama hivyo. So kutokana na hiyo issue basi leo tuko hapa na majibu kutoka kwa Poshy. Nadhani Poshy bwana atakuwa anafuatilia sana mitandao ya kijamii kuhusiana na vitu ambavyo vinamhusu yeye, hususan hizi issue za yeye kushindanishwa na Kajala na nini. Sasa Poshy bwana ameposti leo video kupitia Snapchat yake akiwa anafanya matangazo ya biashara zake. Tunafahamu kwamba Poshy ni mfanyabiashara na wakati anafanya matangazo ya hizi biashara bwana, ndipo hapo akageuka na kutembea kwenda katika reception pale ambapo kalio la Poshy ilikuwa linacheza to the maximum, na hicho ndo kitu ambacho kimefanya hii video ikawa ina trend leo huko mitandaoni. Kwa hiyo kama umekutana na hii video kila sehemu na ukawa unajiuliza kwamba bwana ni nini hapa kinaendelea, mbona sioni chochote cha ajabu, kwa nini hii video ina trend, basi unatakiwa ujue kwamba labda ulikuwa tu huja concentrate kwenye suala la Poshy wakati amegeuka kuelekea reception, ni kwamba alikuwa anaonyesha kwamba nyama zinacheza to the maximum. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho tumekiona hapa na ndo hiyo issue ambayo leo imeibua mjadala mitandaoni. Unaweza kuona kama vile ni kitu cha kawaida sana, lakini unaelewa kabisa kwamba wabongo hivi ndo vitu vyao. Yani wabongo bwana, hivi ndo vitu vyao, hizi ndo mada ambazo wanapenda kuchangia sana mitandaoni, na hii hapa leo kilichotokea ndo mojawapo ya hizo mada. So ni kwamba Poshy alikuwa anafanya promotion ya duka lake. Nataka kwanza umsikilize hapa alichokuwa anakizungumza, na wakati anafanya hii promotion bwana, huyu mtu ambaye alikuwa anamrekodi ameshika hii simu. Wakati anarekodi ni ghafla tu simu ikawa inaita na Poshy akaona dai bwana, nilikuwa na rekodi alafu mtu anapiga tena, kwa hiyo akajisikia kama kukatika, kwa hiyo tangazo likaishia hapo. Lakini wakati anarekodi anaenda reception, ndio hiyo milindimo ilipoonekana. Sikiliza kwanza and then tuangalie baadhi ya pages zilivyoripoti, na pia tutaangalia comment ambazo wadau wamekuja kuziweka kuhusiana na hii issue.
Kujipatia ofisini kwetu, kujipatia huduma mbalimbali. Ukifika ofisini kwetu utafikia hapa na jamani, hapana.
Yeah. So Poshy bwana hapo alikuwa anatangaza kuhusiana na huduma ambazo zinapatikana katika ofisi yake na nini, and then simu ikaita ikabidi arudi. Sasa hapa kuna page hapa ameandika kwamba bwana mpaka mfanyakazi wake anashangaa zigo. Hiyo ni page mojawapo ameposti hivyo. Page nyingine wamekuja wameandika kwamba bwana nawauliza kwa mara ya pili. Hii ni peji nyingine ya Zuma Udako ameandika kwamba nawauliza kwa mara ya pili, mliokuwa mnasema kwamba halitikisiki mko wapi? Dada amewajibu kwa vitendo sasa. Hicho ndo kitu ambacho tulichokuwa tunakisema kwamba bibie Poshy Queen ameamua kuwajibu watu kisayansi, ameamua kuwajibu watu kwa action, yani amewapa feedback ya vitendo. Umeona eh? Kwa hiyo sasa zile mambo za kusema kwamba bwana kalio la Kajala ni natural inatikisika, la Poshy alitikisiki na nini, bwana Poshy ameamua kujibu kwa staili hiyo hapo. Na hapa comment kiukweli Comment hapa kiukweli ni nyingi na nitajitahidi kusoma ambazo zenye maadili kutokana na mada ilivyokuwa nyeti. Najua kabisa hapa comment ambazo zitakazojitokeza nyingi zitakuwa ni negative na nyingi zitakuwa za matusi vile vile, lakini nitajitahidi kusoma ambazo zinasomeka. Au vipi bwana? Huyu hapa anakwenda kwa jina la Mura Nganju, anasema kwamba sasa mambo ya kutikisa makalio yalishapitwaga na wakati. Kwanza wanaume wajanja wanataka wanawake wembamba. Huyu anaitwa Mura Ngaju amekuja kuandika hivyo. Mtu mwingine anaitwa Ezamira anasema kwamba hakuna mtu anaweza angalia hii mara moja bila kurudia. Kuna mtu ameandika hivyo. Yeah, of course wavulana wengi sana kiukweli waweza kaangalia hii video afu akapita akaendelea na mambo mengine, labda awe na stress au ana njaa. Lakini wengi lazima wataenda watarudi, wataenda watarudi. Yeah. Okay. Mtu mwingine amesema kwamba bwana mzuri, shepu, sura na sauti, binti ametimia. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, Taifa Stars 1 Ethiopia 0. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo, sijui alikuwa anamaanisha nini, lakini kuna mtu hapa amekuja hapa ameandika kwamba siku muamke mkute makalio yenu hayapo, sijui mtatumia plani gani kuishi hapa mjini. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu amesema kwamba yote hili ni tatizo la kukosa hela za uhakika. Da, kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana, siku limepungua, sijui huyo binti ataishije. Kwa mtu anasema kwamba bwana, huoni kama anajitingisha. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo alafu akaweka hapo emoji za kucheka nyingi. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, mimi ni rahisi ni mazito au kwa sababu mimi nahisi ni mazito au kwa sababu sina ndugu zangu. Kuna mtu ameandika hivyo, sijui alikuwa anamaanisha nini. Kwa mtu anasema kwamba imagine Mungu anakuuliza katika asset nilizokupa ipi umeitumia vizuri sana. Ukikutana na wengine unajibu makalio, ila Mungu anatupenda sana, hata uwe kilaza vipi bado tu anakupenda. Kwa mtu kwamba ila mbona anafanya makusudi, sio lenyewe linafanya hivyo, ni yeye mwenyewe analifanyia makusudi. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu akasema kwamba kweli huduma mbalimbali zinapatikana hapo kama mwenyewe anavyosema kwenye hilo tangazo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana anakaa haya. Kwa sababu bwana hakuna kitu hapo, Kajala bado ni hatari. Umeona bwana, ushindani upo, na hapa mashabiki wa Kajala wanakuja wamecomment hapa wanasema kwamba hakuna kitu, Kajala bado ni hatari. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, kwani kigodoro chenyewe pia hakitikisikagi, mbona hii sio point? Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu sababu kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba huo ni mzigo kama mzigo, akaka emoji za kucheka kisha akamalizia ila HARMONIZE. Yeah, so hizo ndo comments ambazo tumekutana nazo leo katika posti ambayo inamuhusu POSHY, ambapo imeonekana kama vile amewajibu wadau ambao walikuwaga wanasema kwamba kalio lake halitikisiki. So ukiwa kama mdau, nadhani na wewe pia umetazama hiyo video. Hebu tuambie, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.